Ukiteremka kidogo hadi mstari wa 5, alafu nitamalizia. Mchungaji nisomee kwa sababu ya muda. Genesis 39 as from verse 1 to verse number 5 to verse number 6.
Tunasoma Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka mstari wa
6.
Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri naye Potifa, akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Ndio.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu nimezungumzia kuhusu divine favor, ninapozungumzia hiyo, nataka uone vile ukiwa na kibali cha Mungu, when you have this favor, divine favor ya Mungu ambayo inapatikana kutokana na uaminifu, kutembea katika utakatifu na kutembea pasipokuwa na mawaa. Tunapata Yusufu katika Genesis kuanzia 37, na Biblia inasema ya kwamba Joseph ambaye alikuwa ni mwana wa Jacob. Haleluya. Yakobo alimpenda sana mwanaye kwa sababu Biblia inasema alikuwa amemzaa katika siku zake za uzeeni. Kwa hivyo akapenda huyu kijana sana, na kwa sababu ya kumpenda ndugu zake Yusufu wakaona wivu mwingi sana, wakawa wanamuonea wivu, na Mungu hakukosa kutumia Yusufu ati kwa sababu ndugu zake walimuonea wivu. Praise God. The Bible says his father alimpenda sana. Haleluya. Lakini ndugu zake wakawa wanamchukia. Ukiwa na kibali cha Mungu, hata kama watu watakuchukia, haleluya, hata kama watakuchukia, maana wanadamu mimi wananishangaza. Ukipendwa wanakuchukia, ukiwa maskini wanakuchukia, ukitajirika sana wanakuchukia, ukiwa mtakatifu sana wanakuchukia, ukiwa mwenye dhambi sana wanakuchukia. Haleluya! Hata unashangaa ni nini kizuri na mwanadamu. Praise be to God. But one good thing with God, when you are walking with his favor, hakuna kitu ambacho kitakuzuilia. Yeye haendi kama mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alipokuwa mdogo wa miaka 17, hapo ndipo mambo yake yakaanza. Haleluya. Akiwa na miaka 17 peke yake, Mungu akaanza kujidhihirisha ndani yake. We all know the story ya kwamba wakati mmoja baba yake akamtuma ili aweze kwenda kuangalia ndugu zake wakiwa machungani, na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kuna ndoto ambayo alikuwa ameota. Imagine Mungu anaanza kutengeneza destiny ya mtu akiwa as young as 17 years. Haleluya. Kwa hivyo wewe uliye mahali hapa usijidharau. Haleluya. Usijidharau. And in fact, Joseph was the last born.
Na nyona hau tarĩ ho mamũmeneire mũno. Haleluya. Kwa sababu alikuwa mzaliwa wa mwisho na wakawa wanaona kana kwamba kuna mapendeleo. Praise the Lord. Na akiwa mdogo hivyo, Mungu akaanza kufungua njia zake, akaanza na kuota ndoto. Na wakati wote aliota ndoto, the two dreams he could tell his brothers. Alikuwa anafikiria ati yeye anasema vizuri sana. Praise the Lord. Na mimi sioni kama kulikuwa na shida kusema, kwa sababu ni vizuri ukiota ndoto, maana maybe you have a vision, maybe kuna kitu Mungu anaongea, akawa akiwaambia ile ndoto, na ndugu zake wakakasirika. Na ndoto ya pili pia akawaelezea. Na baba yake, kuna kitu inanifurahishaga sana katika ile ndoto ya pili, wakati Yusufu aliota ati wanatengeneza sheets, sijui ni kamba ama zinaitwa what, kamba yake ikasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hizo zingine zikawa zimelala. Akawaeleza, wakamwambia, unataka kusema siku moja tutakuinamia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kutuambia siku moja tutakuinamia. Ndoto ya pili, jua na mwezi zikiwa na nyota. Praise the Lord. Biblia babake aliposikia hivyo akauliza Yusufu, unataka kusema hata mimi na mama yako tutakuinamia? Mimi mzazi wako tutakuinamia? Lakini let me tell you, when divine favor ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, haijalishi kana wao ndio wakubwa, haijalishi kana ni wazazi, baraka zao ni sawa wako nazo, lakini Mungu akikusudia, haleluya, watainama. Haijalishi ni wakubwa kiasi gani, haijalishi wana majina makubwa aje, but when God decides to give you the favor, no makainamirira. Haleluya. Haijalishi kama watainama kwa furaha kana makainamio ni thĩna. Haleluya. Hiyo iko mikononi mwa Mungu, yeye ndiye anajua. Praise the Lord. Na wakati Biblia inasema ya kwamba but his father aliposikia mambo ya jua na mwezi, Biblia inasema ya kwamba yeye akaweka hiyo moyoni. Haleluya. Ndugu zake wakamchukia zaidi, but the father took it to heart. Praise the Lord. Akaiweka moyoni. Athuri nĩ ogĩ ona wamona. Haleluya. Ĩmona kũraihu we. Akaiweka moyoni, akagojea. Natumai kwamba alikaa agoje aone hizi ndoto. Kuna watu wanagojeaga ili ya kwamba waone kana kile kiliambiwa kitatimia. Praise the Lord. Hizi ndoto za Yusufu kutoka chapter 37 zinakuja kutimilika in chapter number 41, 42 huko. Hallelujah. Na if I can tell you, ilichukua miaka ingine kama 23 hivi. Praise God. Lakini ilitimia. Ile ndoto ilitimia. Praise the Lord. Na ninataka nikwambie kwa sababu ya hiyo ndoto, ni tondu wa kĩoneki ĩgĩkwo gũkũ na nĩ kĩrarĩ gũkũ. Hallelujah. Kĩ haha ũguo? Ah, nĩ kĩ haha. Praise the Lord. Kwa sababu ya hiyo no ũkahinga gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ. Praise the Lord. It doesn't matter how many years it will take, but let me assure you, it shall come to pass. Hata hiyo ulitabiriwa, hata hiyo Mungu alikuzungumzia, hata hiyo uliona katika maono. Haleluya. Nataka nikwambie, ukiwa na kibali cha Mungu itakuja kutimia. Haleluya. As long as the Lord Shall come to pass. Habakkuk akasema ya kwamba though the vision tarries, hata kama maono itakawia, itakuja kutimilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawa wakachukia Yusufu, wakasahau ya kwamba kibali cha Mungu hakiwezi kikazuiliwa. Wakaambiana, ndio huyu muotaji ndoto, muroti nĩokĩte. Wakakusudia waweze kumuua, lakini wacha nikwambie, Mungu hutumana. Ngai nĩaragĩria. Jina la Bwana lipewe sifa. Katikati yao, hata kama walikuwa wamepanga kumuua, ndugu yake mmoja ambaye aliitwa Ruben akasema ya kwamba tigana na kamwana kaka, tusimwekelee mikono yetu. You never know, he is our brother. Muramuria ki, he is our brother. Hata badala ya kumuua, praise the Lord, si afadhali tumuweke kwa shimo. He, wacha nikwambie, hata wakikuweka kwa shimo, hata wakikuweka kwa shimo, Ngai no egũtũmana na haitazuilia kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Wakamweka kwa shimo ambayo inaitwa ni sister kisima, wakamweka kwa kisima fulani, but I thank God, kile kisima hakikuwa na maji ndani. Haleluya. Hakikuwa na maji ndani. Na hivyo Yusufu akawa ako pale kwa kisima, lakini kuwekwa kwa kisima hakikuzuilia hatma na kibali cha Mungu kuwa na Yusufu. Amen. Biblia inasema ya kwamba walipomweka kwa kisima, nafikiria walikuwa wamekusudia, we have already done away with Joseph. Haleluya. Wakamweka kwa kisima, lakini walipokaa kula kile chakula, o irio iria mekũreheirwo nĩ Yusufu nĩmekũrĩa na matingĩmaka. Wanataka wakule hiyo chakula na wameweka Yusufu kwa shimo. Praise the Lord. Andũ matirĩ tha. Watu hawanaga huruma, wanakupangia na wanasahau. Na niliona hiyo mchungaji, watu huwa wanasahau yale mambo umewafanyia, na mwanadamu mara nyingi huwa anakumbuka yale mabaya. Sasa wao hawaoni chakula, wanakumbuka ndoto. Wao hawaoni chakula, wanakumbuka kwa mawazo yao ati haka kamtu katakuwa kakubwa kutuliko. Hawaoni chakula, wanakumbuka vile Yusufu anapendwa kualiko na baba yake. Lakini nataka kusema haijalishi. Praise God. Na ni vizuri tujifunze hata kukumbuka yale mambo mazuri tumefanyiwa. Hata kama nimeona kuna uchache mwingi sana wa watu kama hao ambao wanakumbukaga yale mazuri wamefanyiwa. Praise God. Wakati walipokuwa wanakula chakula, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatumana. Haleluya. Akatuma mtu, akatuma watu wakapita ile njia. Haleluya. When you walk in divine favor, Ngai no arĩgũtũmanagĩra. Hata katika hiyo shimo Mungu atakutumania. Hata katika hiyo shimo kuna mtu atawekwa jambo ndani yake asumbuke kwa mawazo, kwa sababu naona hata kama wanakula bado kuna mtu anasumbuka kwa mawazo. Haleluya! Huyu jamaa atakaa hapa mpaka lini? Na ndio maana akatoa wazo akasema, si tutoe huyu jamaa wetu ndugu yetu Yusufu, si tumuuze tupate pesa. Praise God. Wao wakifikiria ni pesa wanatafuta, kumbe ni Mungu anatumana. Haleluya. Mungu akamtumania. Nataka uone ametumana, ametolewa kwa kisima. Ametumana atere Mugikuyu. No ko hari na Gikuyu atano gatagatĩ kao. Praise God. Waliamua watafute pesa na ndugu yao. Wakaona handũ atũre o ũguo rĩ, tũtione o kanyamu. Haleluya. Wakamtoa wakamuuza. Haleluya. Najua kuna watu wanakuongeaga Na wanakufanya mambo wakifikiria ni kukuweka chini, magakwambatia hatua. Haleluya. Ni arecorithirie. Marecorithirie. Ukifikiria ati unawakejeli, mũndũ ũcio akaigua kũndũ kũu nĩngũtũma kĩndũ, nĩngwĩnyitithania nao. Wearagiai. Haleluya. Ukiwa na kibali ya Mungu, hata kama wataongea, alijifanya alifungua duka ati anashonaga nguo. Alafu naye ameambiwa hivyo, anataka kwenda kuona hizo nguo, akona ni thaka muno, akadecide kugura. Haleluya. Agakora gwaku nokuo kũrendio kĩrĩa arenda, tondũ wĩna favor ya Ngai. Haleluya. Wakifikiria wanakuuza ukaangamie, wakifikiria wanakuongea ndio umalizike, kumbe wanakutengenezea njia. Haleluya. Wakauza ndugu yao, kumbe ilikuwa ni hatua ya kumsongesha mbele. Praise the Lord. Wakafikiria wanamtesa ati ataenda kuwa mtumwa. Gai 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 gai. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakafikiria anaenda kuwa mtumwa. Jamaa kufika tu pale, kibali ya Mungu, divine favor. Haleluya. Alipofika kwa Potifa, kwa sababu mwenye alimnunua alimuuza kwa Potifa, yule ambaye aliuziwa akawa ni captain. Hey, haleluya. Ati munaniuza, munaniongea, munaniongea kule ninapelekwa, mugeciria nĩ ndathamio, ngathiĩ ngaigwo handũ hega. Praise God. Akapelekwa kwa nyumba ya Potifa, na Biblia inasema ya kwamba wakati aliingia kwa nyumba ya Potifa, kwa sababu alikuwa na kibali, ũrĩa wamũgũrire alikuwa ni captain. Haleluya. Akampeleka huko kwa Potifa. Na wakati aliingia kule, Biblia inasema jambo moja ambalo linanifurahisha sana. Tondu wa favor ya Ngai, kwa sababu ya kibali cha Mungu, mpaka mke wa Potifa baada ya muda akamwangalia akiona igana cĩri. Haleluya. Praise God. Kamwangalia, angalia, angalia, no favor. Nginya Ngai agatũma mũndũ ũngĩ akuone, ũronwo tondũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Hata kama alimuona kwa ubaya, hata kama alimuona kwa ubaya, matokeo ya ubaya wa huyo mke ilikuwa faida. Praise God. Wanaweza wakakupangia mabaya, lakini wakipanga hayo mabaya, ukiwa na kibali cha Mungu, kwa sababu ya kibali, matokeo yatakuwa ya faida. Praise God. Biblia inasema ya kwamba baada ya muda mke wa Potifa akaangalia angalia, akaona hii ino kanda ikuo muno. Praise God. Ino ni yagira muno, yarũngara we. Haleluya. Lakini kwa sababu Yusufu aliogopa Mungu, because he feared God, akakataa maneno ya mke wa Potifa. Hata kama alimnotice, because the Bible says the wife of Potiphar noticed, akamnote, kiona kanda ni yagira. Hallelujah. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yusufu akakataa. Kwa sababu gani? Because he feared God. Hallelujah. May you continue fearing God. Endelea kumwogopa Mungu. Endelea kumwogopa Mungu na kibali cha Mungu kitaendelea kuwa pamoja nawe. Hallelujah. When he continued fearing God, kwa sababu ya lile tendo akawekelewa kigenyo, inaitwa aje kwa Kiswahili? Kisingizio. Akatafutiwa kisingizio, na kile kisingizio kikafanya apelekwe jela. Haleluya. Hata kama watakusingizia, ona igenyo icio irio handu igũgũtwara hega. Praise God. Wanaweza wakakusingizia wakifikiria utaona ubaya, Yaani the whole of this process, do you know one thing? Hii process yote Yusufu alikuwa anatengenezewa tu kanjia. Kanjia iroto ile igakinyanĩra. Haleluya. Alikuwa anatengenezewa njia ili zile ndoto ambazo zilifanya mpaka akawekwa kwa shimo, ambazo zilifanya ndugu zake wakamchukia, wakati mmoja zifikanie na ijulikane ya kwamba hizo ndoto zilikuwa za ukweli na zilikuwa na Mungu. Praise God. And therefore I want to say, when God's divine favor is on you, it doesn't matter. Wanaweza wakakusingizia. Maana wakati alisingiziwa, Biblia inasema ya kwamba aliposingiziwa akawekwa korokoroni. Praise the Lord. Lakini nataka uone kule aliwekwa. Biblia inasema ya kwamba ile korokoro alipelekwa, tuite jela. Akawekwa ile jela ambayo watu wa mfalme wakikosea wanawekagwa huko. Amen. Ahingĩirwo njera ĩrĩa yahingagĩrwo andũ arĩa mahĩtia kwa mũthamaki. Haleluya. Sio tu jela ya kawaida. Akawekwa katika a special prison. In the prison, hallelujah, divine favor bado inamfuata. Ile kibali iko na yeye bado. Hata kama amesingiziwa na amewekwa ndani. Biblia inasema ya kwamba the captain of the prison akampenda Yusufu. Hallelujah. Ile kibali tu inamfuata. Yule alikuwa anasimamia gereza akaona huyu jamaa ako na bidii. Na huyu jamaa ni jamaa mzuri. Naye akamfanya mkubwa kwa ile gereza. Haleluya. Hata kama uko katika gereza, katika hiyo gereza kibali cha Mungu bado kinaweza kikakulocate. Haleluya. May the favor of the Lord locate you in that situation that you are in. Hata kama ni ya kusingiziwa, may the favor of God locate you. Hata kama ilitokana na kizazi cha kwenu, wewe ambaye uko katika nyumba ya Bwana, may God's divine favor locate you wherever you are. May you find favor like the favor that was with Joseph. Hallelujah. Maana unawezaje fungwa, umepelekwa jela, umesingiziwa mambo ya mke wa mfalme. Alafu huyo ukiwekwa jela unawekwa a special prison. Alafu in the prison yule anasimamia anakupenda tena, anakufanya mkubwa. Hallelujah. May God give us this divine favor. Katikati ya ulimwengu ambao umejaa changamoto, may you find favor. Katikati ya businesses that you are doing, may God give you favor in the name of Jesus. Hata katika jamii yako, may the Lord give you favor in the name of Jesus. Hata kama jamii zinaanguka, may your family obtain God's divine favor in the name of Jesus Christ. Hata kama waimbaji wanalemewa na mambo, waimbaji wa hapa wapate kibali ya Mungu. Na hata mahali popote ambapo wewe ni mwimbaji, may you find the favor of God. Hata katika utendakazi, katika wachungaji, may God give you divine favor. Hata katika wamama, mama uliye mahali hapa, may the Lord give you divine favor. Katikati ya wamama, even in the midst of wazee, katikati ya wazee, may you find favor in the name of Jesus. Hata katika vijana wetu majenzi ambao wakati huu kuna mambo mengi sana ambayo yanawakumba, wale ambao tuko ndani ya Kristo, may God give you divine favor katikati ya vijana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio unakuta hata wakati aliwekwa gerezani, sasa ile mambo ya ndoto ikaanza kuonekana inside the prison. Hata kama alikuwa amefanywa mkubwa kule, ile ndoto sasa ikapata njia. Mungu anaweza kukupitishia tu njia twingine Lakini kuna mahali analenga. Anataka ukitokea pande ile ingine hakutakuwa na mabishano. Haleluya! Na ndio maana ukaona ya kwamba mambo yalikuwa yanaonekana kama yanamwendea vibaya. But look at the destiny. Angalia umbali ambao Mungu alikuwa amepanga. Na hata wewe katika maisha yako, I want to encourage you today in the name of Jesus, ya kwamba unaweza kuwa umepitia changamoto, lakini I want to encourage somebody, simama thabiti katika Bwana. Simama imara katika utakatifu. Simama imara katika uaminifu. Simama imara and be blameless. Hallelujah. Even if there are so many blames on this earth, wewe simama thabiti na uhakikishe ya kwamba mimi ni mzee ambaye I am blameless before God. I will walk faithfully. Hata kama watasema nini, I will stand and walk faithfully before God. And I want to assure you, if you continue with the faithfulness, this divine favor will locate you wherever you shall go. Hallelujah. Inside the prison, wale waliofungwa pamoja naye wakaanza kuota ndoto. And by the grace of God, by God's favor, kwa sababu ya divine favor, Mungu akasababisha ya kwamba Yusufu akaweza kutafsiri ndoto zao. Haleluya. Mubango wa Ngai, mpango wa Mungu. Katika gereza watu wanaota. Haleluya. Wanaota na zinakosa wa kutafsiri. Mungu anainua Yusufu. Hata kama alikuwa na miaka michache, Mungu akamuinua. Waimbaji, Mungu anaweza akakuinua katikati ya waimbaji wengi. Waombezi, Mungu anaweza akakuinua katikati ya waombezi wengi. Mwanabiashara, Mungu anaweza kukuinua hata kama uchumi uko chini. Haleluya. Uchumi unaweza kuwa uko gerezani. Haleluya. Nchi inaweza kuwa iko kwa gereza. Nchi yote inaweza kuwa iko kwa gereza. Makanisa yanaweza kuwa yako katika gereza la kiwango chake, lakini Mungu anaweza sababisha katika kibali chake, divine favor, unaweza ukatolewa pale. Praise the Lord. Baada ya kutafsiri ile ndoto na ndoto ikawa ya kweli. Haleluya. Akatafsiri ndoto kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa divine favor ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Hiyo kutafsiri ndoto ikasababisha hata kama ako gerezani ikapelekwa kwa mfalme. Na Mungu akasababisha, na wewe mfalme, ndio huyu mtoto wangu anaitwa Yusufu atoke gerezani, ndiposa niweze kutimiliza hii divine favor. Hata wewe utaota ndoto. Praise God. Athamaki makagithio thayũ. Hata wafalme wanakoseshwa amani kwa sababu kuna mtu wa Mungu yuko mahali. I pray in the name of Jesus. Wakati itakuwa itaanza. Haleluya. Ngai aroima andũ thayũ. Amen. Andũ mage thayũ ndauga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Kana mwe usingojee nabii mwingine. Haleluya. Huu ni unabii ninatoa. Haleluya. Kuna watu watakoseshwa amani. Kuna watu wenye uwezo mkubwa Mungu atawakosesha amani kwa sababu ya hiyo. Si mnajua kuna watu watakoseshwa amani, akeragwo twara ageria gũkoma gĩtingĩkomeka, indo ici nĩ cia kũrĩa, ũyũ ici ti cia gũikarwo nacio, tondũ Yusufu ndangĩikara cero nena kĩndũ gĩ thĩinĩ wake. Haleluya. Hata wewe katika jina la Yesu, hicho ambacho unagojea, hata huyo akoseshwa amani. Praise be to God. Hata wewe katika hiyo kazi yako, hicho ambacho unagojea kutoka kwa Mungu, may God locate you And give you the favor. Asababishe mtu akutumanie. Utolewe huko huko. Asababishe mtu aseme no na niokire. Amen. Mfalme akaota ndoto ikamkosesha amani. Haleluya. Kukatafutwa wale wajuzi. Ajuzi ni makinyaga mwisho. Haleluya. Wajuaji ni makinyaga mwisho. Ngai nĩamakinyagia mwisho. Mungu anasababishaga even the magicians wafike mwisho. Wale watu tajika na wanajulikana sana wanaweza wakafika mwisho na wakose jawabu, maana kuna mtu Mungu anataka kuelevate. When God wants to elevate you, wakati Mungu anataka kukuinua, anasababishaga watu wengine waonekane kama wapumbavu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ameficha haya mambo kwa wale ambao wanaonekana werevu, na akawafunulia wale ambao wanaonekana wapumbavu. Praise be to God. May God cause those people who are thought to be wise, ambao wanafikiriwa ni werevu, hata wao wanajifikiria ati wao ndio wanajua sana, hata wanafikiria ndio wanapaswa kuwa wa kwanza. Tutawatangulia kwa jina la Yesu. Amen. Tutawatangulia kwa jina la Yesu. The magicians na wale wote waliokuwa wanajulikana wakaitwa, wakakosa jawabu. Mfalme akashangaa mara tano, mpaka akaanza kuuliza hakuna mwingine. Praise God. Na kamtu kamoja, the cup bearer, akakumbuka. Haleluya. Akamwambia mfalme, kuna kajamaa tarĩu ũguo mũranyona tarĩ kajamaa kau kajamaa kahunjagia wenjĩtai ũguo tu. Haleluya. Itaneni tu hivyo. Haleluya. Umeenda kwa ule jamaa, wacha nisiongee, ule wana pale chini na hale najua kuna kajina ilikuwa inapewa ka village kako hapa chini, mimi najua. Unajua mimi nilikuwa wa transport. Praise God. Na wakitaka kuharibu sana zaidi wanasema and the divine favor itafanya umtafute. Haleluya. Itafanya umtafute. Kuna watu watatafutwa. Gutiramakania itũra rĩanyu rĩtagwo atĩa. Thikũ ici nĩ Karen West, nĩ mũgeretie. Haleluya. Kuna watu walikuwa naita village fulani nilikuwa naishi. Yetagwo gĩcagi kĩa nĩmũkũigua ũrĩa mũkũrĩkia. Na alikaa miaka kadhaa wewe. Haleluya. Alafu baadaye mfalme baada ya kuteseka akaambiwa na the cup bearer, mbeba kikombe wake. Kaambiwa kuna jamaa moja hata kama ako gerezani, naona huyo jamaa ako na jawabu. Haleluya. Ona waceke no ukona aja. Haleluya. Ona wamenwo no ukona aja. Praise God. Haijalishi umbo lako na haijalishi mahala huko, unaweza kuwa na jawabu mpaka la mfalme. Hata nchi kama hii yetu inaweza pata jawabu kutoka hapa. Haleluya. Hata hiyo jamii yenu, haijalishi kana wewe ndio wa mwisho, ni sawa walikudharau, waliongea, lakini unaweza kuwa na jawabu kwa hiyo familia. Haleluya. When you walk in this divine favor. Wakati Yusufu aliletwa, kuna kitu inanifurahisha sana. Mfalme akamwelezea ndoto. Praise the Lord. Akamuuliza jawabu ya hiyo ndoto. Akasema, ninakumbuka tena kitabu cha Daniel. Yusufu akasema, mimi siwezi, lakini Mungu anaweza. Hallelujah.